Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Harmonize pamoja na mwanamke wake POSHYQUEEN, ambapo watu wengi wanadai kwamba huyu Posh huyu ndiye aliyesababisha mpaka Harmonize akaibuka na kauli ya kwamba inawezekana kwa asilimia kubwa huenda Mungu akawa ni mwanamke. Kwa upande wa Harmonize yeye amewaza hivyo. Sasa hapa kuna hii video ambayo POSHYQUEEN ameweza kuiposti kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ambapo Harmonize akimwagia sifa kweli kweli POSHYQUEEN. Ndio maana sasa watu wanasema kwamba inawezekana POSHYQUEEN alimpatia vitu adimu Harmonize mpaka Harmonize kuanza kuibuka na kauli ambazo ni tata, unajua zile. So nitakuwekea video utaiangalia, ambayo POSHYQUEEN akisifiwa kweli kweli na Harmonize, lakini pia nitakupitisha kwenye kila ambacho Harmonize ameweza kukizungumza kuhusiana na hiyo kauli yake.
Why should I ask God for more? Feel me? Because you make me so happy. You're beautiful. You're my age mate. You fuck me so good.
Oh,
We got two beautiful babies. You know, feel me?
what else do you want?
And you're my business partner, so like, there's nothing can make me tryna ask God for more.
See? See?
Like, it's just enough to me. Feel me? So yeah, I love you.
Period. I love you too, baby.
Why should I ask God for more? Feel me? Because you make me so happy. You're beautiful. You're my age mate. You fuck me so good.
Oh,
We got two beautiful babies. You know, feel me?
what else do you want?
And you're my business partner, so like, there's nothing can make me tryna ask God for more.
See? See?
Like, it's just enough to me. Feel me? So yeah, I love you.
Period. I love you too, baby.
So, Sheikh, twende taratibu Sheikh, twende taratibu.
Mm, mm,
Sidhani kama kuna kitu ambacho mwanaume anaweza kukifanya mwanamke akashindwa kukifanya, lakini kuna vitu ambavyo mwanamke anakifanya mwanaume hawezi kukifanya hata kwa bahati mbaya. Yaani hata uwe trilionea, hamna mwanaume ambaye anaweza kushika mimba.
mm,
Naomba unielezee vitu viwili tu ambavyo unahisi kwamba mwanaume anaweza kuvifanya mwanamke hawezi kufanya, then we take from there.
mm.
Naomba cha kwanza, wewe unachohisi kwamba mwanaume anaweza kufanya.
Mwanamke haya, mwanaume anamtia mimba mwanamke, mwanamke hawezi kujitia kumtia mimba mwanaume, au mwanamke hawezi kujitia mimba mwenyewe.
Ehe,
Mwanamke anamtegemea mwanamke ili apate hiyo production unayosema. Mwanaume akikataa, hakuna mwanamke atashika mimba. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mwanamke ni weakness, ana depend, yeye ni interdependent, anamtegemea uwepo wa mwanaume ili hivyo vitu vyote.
sawa sawa sawa.
Ngoja nimalize sasa, hivyo vitu vyote.
Basa, hicho cha kwanza umesema, na mi naomba nikijibu hicho cha kwanza.
Eh, haya.
Mwanamke anaweza kumpa mimba mwanaume, mwanaume anaweza kumpa mimba mwanamke, si ndio?
Mwanamke hawezi kujipa mimba.
Eh, sawa sawa sawa, ngoja basi, ngoja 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 ngoja.
Kwa hiyo mwanamke ujanja wake wote wa production unategemea uwepo wa mwanaume.
Sawa. Kwa mwanaume hawezi kujipa mimba mwenyewe, takiwa mpe mwanamke, si ndio?
Eh,
Ndio aweze kubeba mimba. Kwa mwanamke, mwanaume hawezi kujipa mimba mwenyewe, lazima ampe mimba mwanamke.
eh. Hawezi kubeba mimba mwanamke hawezi kubeba mimba mwenye, lazima uwepo wa
Naelewa, naelewa. Yaani mimi nimekuelewa.
uwepo wa zile shahawa za mwanaume kwake.
Swali langu ni kwamba swali langu ni kwamba mwanaume mwanamke hawezi kupata mimba mwenyewe, lazima apate production hiyo unayozungumzia kutoka kwa mwanaume ndio aweze kupata mimba, si ndio?
Ndio, ndio.
Uko sahihi kabisa.
Eh.
Lakini pia nakuuliza kwamba je, mwanaume anaweza kubeba mimba mwenyewe, yaani akajipa mimba mwenyewe, au mwanaume anaweza akampa mwanaume mwenzie mimba? Haiwezekani, si ndio?
Haiwezekani, ni mwanamke.
Kwa hiyo sawa, kwa hiyo sawa, tukubaliane kwamba kwenye swala la kubebeshana tunategemeana, si ndio?
Mm. Ah, ah.
Mwanaume sasa utaki tena, utaki sawa sawa sawa.
Mwanamke ndo anabeba, mwanaume abebi. Yeye ndo anategemea, yeye ndo dependent.
Yaani mbona tunabishana kitu
Mwanamke kwa sababu mwanaume sisi hatubebi mimba. Wewe hata leo upate mwanaume afanye akufate, wewe utapata mimba?
tupo
Hauwezi.
tupo sasa tunachobishana ni kipi? Wewe unazungumza kitu kimoja. Unajua hapo watu wengi wanatutazama.
Wewe umesema, wewe unanibadilisha, unasema kuwa tunategemeana. Yeye ndo anategemea sisi, sio sisi tumtegemee yeye. Unajua mwanaume akichukua mbegu zake akipeleka kwa simba, simba anazaa.
Kwa hiyo unaita kwa
Nikizipeleka kwa nguruwe, nguruwe anazaa.
Mwijaku wewe, Mwijaku,
Mm, mm.
Mwijaku.
Nakusikia vizuri.
Unajua this is very sensitive. This is very sensitive.
Mm, Eh,
Na nataka tukiwa tunaongea tuongee kwa fact, tusiongee kama tuna yoyoma, kwa sababu tunabishana kwenye kitu kimoja.
eh, mm,
Umeniambia hivi mwanamke hawezi kubeba mimba bila kupewa na mwanaume, na mimi nimekubaliana na wewe kabisa, lakini pia nikakwambia pia hata mwanaume hawezi kumpa mwanaume mwenzie mimba au kujipa mwenyewe mimba, lazima ampe mwanamke.
eh, mm, ndio, eh,
Kwa hiyo it means kwenye production upatikanaji wa binadamu yoyote unategemea pande zote mbili. Uko sahihi kabisa, lakini sasa tushafanya upatikanaji sasa, sawa, mwanaume ndo amempatia mimba mwanamke, tukiwa tunakubaliana kwamba hamna mwanaume ambaye anaweza kubeba mimba.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo jukumu la mama mwanamke ni kubeba mimba, jukumu la baba ni kutoa kutoa kufanya hiyo production ili mimba ipatikane.
mm, mm.
Lakini mimba sio mwanadamu. Sasa mimba ni mimba, sio mwanadamu, hajakamilika kuwa mwanadamu. Tunakubaliana na hilo au hapana?
Mimba ndio source ya ile, sikubaliana nalo kwa sababu mimba, ujauzito ndio source ya binadamu.
Ah, sawa. Sasa ujue mtu anaweza kawa na ujauzito mwezi na akatoa au miezi 2 na akatoa, sio binadamu tayari.
Sasa hiyo hiyo sasa si roho ya mtu, uuaji wa mtu huo tena utaingia kwenye mamlaka ya mtu ya kwenye uuaji wake.
Ni fact. Kwa hiyo ina maana mwanamke anatakiwa awe na roho nzuri, aridhie, apitie mateso miezi 9 ndo mwanadamu apatikane. Kwa hiyo hata baba ukimpa mwanamume, nisikize Mwijaku, subiri, subiri saa, subiri, subiri.
Nani na nani alokuambia hapo hapo? Na nani alokuambia miezi 9 ni mateso? No, unataka kukimbia.
Subiri, subiri basi Mwijaku.
Nani alokuambia miezi 9 mateso?
Subiri basi.
Nijibu hicho kwanza.
Subiri basi. Subiri kwanza.
Alokuambia miezi tisa mateso nani?
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba baba ukishafanya production na mama akapokea, lakini pia mama anatakiwa aridhie kwamba bwana, hii mimba nikiamua natoa au na miezi.
Ndio.
Kwa hiyo ni maamuzi yake sasa, ni maamuzi yake, akip apatikane mwanadamu au atoe asipatikane mwanadamu.
Ehe. Au wawe muuaji, na wauaji tunao.
Ndo narudi pale, sawa sawa, hey, ndo narudi pale pale kwamba a human being, Mungu Mungu aliotuumba sisi kwa asilimia kubwa ana mahusiano makubwa sana, au anaweza akawa ni mwanamke, kwa sababu mwanamke ndo ana make decision binadamu apatikane au asipatikane, according to ulichokisema, according to ulichokisema.
Mm. Huwezi kumake decision. Ngoja nikwambie, mwanamke huwezi kusema biologically kikiingia ujauzito hutaki kutoa.
Kingine, okay, Mwijaku, Mwijaku,
Hata mfano wewe hapo, wanaume haya, wanaume wanaojibadilisha kutoka kwenye wanaume kutoka kwenda kwenye wanamke wanafanya vile ni makosa.
ah, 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 ah,
Kwa hata mwanamke akisema atoe mimba ni makosa, anajipa laana, anajitia maamuzi.
kweli kabisa nakubaliana na wewe, sawa sawa sawa, mi nakubali.
Kwa hiyo kusema kutoa au kukipu ujauzito sio yeye, ni Mungu ndo anaamua huu ujauzito uwepo. Hakuna mwanamke anaweza kusema ujauzito unataka mtoto azae. Who is she? Hamna anaweza akasema hivyo. Ni Mungu anaamua huyu mtoto atakuwa mwanaume. Kwa nini mwanamke ajui mtoto ni mtoto aina gani? Watu wanaenda kwenye ultrasound wanaangalia, wanaambiwa mtoto wa kike, lakini akizaliwa mtoto wa mwanaume.
Wewe unahisi mwanaume anajua? Wewe unahisi mwanaume anajua kwamba huyu mtoto ni aina gani nilompa huyu mwanamke?
Eh? Ah, ah, hakuna anayejua.
Mm.
Hiyo ni siri ya Mungu.
Ni siri ya Mungu. Nakubaliana na wewe kabisa, nakubaliana na wewe. Usi oh,
Ila sosi ya mwanamke uwepo wake ni mwanaume.
Mwijaku, Mwijaku, nisikize Mwijaku, nisikize Mwijaku.
Mm.
Unajua hapo umenivuruga vuruga, ulishaingia kwenye mtego, ulishaelekea kuamini kwamba kwa kiasi kikubwa kwa hiyo umekuja umevuruga vuruga.
Hapana, wewe unataka kujiingiza kwenye mtego wa kijinga.
Sasa nisikilize, tunaongea tuongee kwa fact, kwa sababu hapa dunia nzima inatutazama na what we are talking is very sensitive.
Mm. Sawa.
Tunachozungumza ni very sensitive.
Mm.
Tunaamini kabisa wote sisi tunaumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini kupitia migongo ya wazazi wetu ambao ni mwanamke na mwanaume.
Ndio. Mm.
Kama ulivyosema, natakiwa mchango utoke kwa baba kwenda kwa mama, na mama upokea, kisha upokea inakuwa ni mimba, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini swala kutoka kwenye mimba kufanya maamuzi kwamba hii mimba apatikane binadamu inakuwa ni jukumu la mama tu peke yake, na ndio maana akitoa sikiliza, sawa, Mungu kazi yake ni kuumba, lakini kuna binadamu pia.
La Mungu sio la mama. Ndio hiyo, ndio Mungu anaumba kupitia binadamu.
Mwijaku, nisikilize, Mungu kazi yake ni kuumba, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kwenye kuumba ndo maana kuna watu wanaua, ndo maana kwamba bwana, ukiua ukitoa mimba ni dhambi, utachomwa kwa sababu umeua, si ndio?
Yeah. Mm.
Lakini pia ni jukumu lake sasa mama kwamba okay, mimi niko tayari ku accept hiyo dhambi.
Mm.
Akiaccept hiyo dhambi akupata kuwa na mwanadamu tena. Kwa kiasi kikubwa Mwenyezi Mungu anamwamini mwanadamu, anamwamini mwanamke, ndio maana amempa hilo jukumu. Si kama unanielewa. Kwa hiyo ni jukumu la kusema bwana, leo Mwijaku apatikane, azaliwe asizaliwe.
Nakuelewa.
Alikuwa la mzee Mwemba, alikuwa ni mama yako mzazi, alisema bwana, mimi na mimba. Mateso aliyopitia, okay, tuseme mateso, tuseme furaha, ilikuwa ni siri yake yeye na Mungu wake, na Mungu wake.
Ndio maana hapo hapo dini vitabu vikasema mwanamke.
Hey.